Inaonekana alikuwa anatafuta namna ya kuweza kutoka wakati yuko juu, so ilipaa juu. Sasa wakati anahangaika kutoka. Tuliwahi kuja hapa, tulivyowahi si kuja hapa kufika Samaria, hatimaye hatukumkuta mtu, tulichungulia lakini hatukukuta mtu.
Tukashangaa gari imepiga kazunguka. Sasa nikawaambia hao jamaa, "See, tumokoeni huyu jamaa labda amekufia huko ndani labda nini, maana tumeona mbona na kimya. Maana mlio ulilia kishindo. Ba!"
Kitu nilichokiona, huyu jamaa alikuwa ametoka huku juu, sasa akawa ana chati sawa. Katika vile kuchati akawa sijui ndo ana mawazo, gari kaama njia, ndo akagonga hii kalawati.
Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo na ripoti kutoka hapa Babati Manyara, ambapo muda huu unavyozungumza kuna ajali imetokea hapa. Gari aina ya Harrier ambalo lilikuwa likiendeshwa na kijana mmoja ambaye bado hajafahamika majina yake, lilikuwa likipita upande wa pili na likaacha njia na hatimaye kupinduka katika mtaro, likapinduka juu chini chini juu. Sasa tumefika hapa kuzungumza na mashuhuda ambao ndio wa kwanza kufika eneo la tukio na kumkuta dereva katika gari, na wanatusimulia namna ambavyo walishuhudia wakati ajali inatokea. Unaitwa nani?
Naitwa Richard.
Bila shaka wewe ni shuhuda hapa. Hem, tusimulie namna ambavyo imetokea.
Kwa kweli nilikuwa nimesimama hapo na jamaa mmoja hivi tunaongea. Nikashangaa gari imetoka huko. Katoka kama vile kama kona imekosea. Kaanza kuyumba yumba. Kapiga hii culvert hapa. Puu. Sasa yule jamaa wangu wakati imepiga culvert, yeye akajua nagongwa labda hii gari itapitiliza, akakimbia zake kaondoka. Tukashangaa gari imepiga kazunguka. Sasa nikawaambia hao jamaa, "See, tumokoeni huyu jamaa labda amekufia huko ndani labda nini, maana tumeona mbona na kimya. Maana mlio ulilia kishindo. Ba!" Sasa nikawaambia jamaa fundi furniture, twendeni kwenye gari kule. Kwenda kule kwenye gari, jamaa ndo akafungua mlango akatoka. Akatoka akazunguruka kwa nyuma.
Aliyetoka kwenye gari ni nani?
Driver. Tukasema labda kuna mwingine yuko huko ndani labda ameumia. Kuangalia kwenye gari kumbe yuko mwenyewe. Akatoka tukamuuliza, "Sasa hujaumia?" Akasema sijaumia. Yuko mzima. Sisi tukamwacha.
Yuko wapi sasa hivi dereva yeye?
Sasa hapo ndo hatujui sasa, wengine wanasema yuko hospitalini, labda ametoroka na leseni, hatujui.
Imekuwaje gari limetoka kule kwamba tunafahamu lilikuwa linapita upande wa huku. Imekuwaje kaja kuangukia kwenye mtaro ambao ni upande wa huku kabisa?
Sasa ndo hatujui labda amelewa au vipi. Au ni gari au ni hitilafu ya kiufundi kwenye gari.
Okay. Kwa hapa kinachoendelea sasa hivi ni nini?
Hapo ni kunyanyua tu hiyo gari wapeleke polisi.
Okay. Na hakuna madhara mengine ambayo yamejitokeza hapa, labda watu walikuwa wanakatisha barabarani?
Hamna madhara yote. Maskari wamewahi haraka. Na sisi tumekaa pale tumelinda na wenye gari wametokezea wenyewe.
Okay.
Mwenye gari amekuja akaomba gari inyanyuliwe, watu wameshindwa kunyanyua gari.
Baada ya mwenye gari kuja.
Wengine wanasema itavunja vioo sijui nini. Na ni kweli itavunja vioo. Mwenye gari ametoka hapa amesema anaenda kuleta winchi ili inyanyuliwe juu isije karibu kitu kingine. Na mpaka sasa hivi hajafika.
Okay. Kwa hapo tukiangalia kwenye gari ni sehemu gani ambazo zimeathirika, zimepata hitilafu
Tumepata hitilafu maana ilivyogonga hivi gari iliruka juu ikalala na juu chini hivi.
ikiwa na dereva wake ndani?
Yani kwamba iliruka alafu ikalala na ubavu nani na rufu. Ndio ikalala na rufu. Haijaumia huku pembeni wala kote, ni rufu tu. Sisi tukajua labda kuna mtu amekandamizwa huku. Lakini dereva ametoka salama. Sasa kama mtu anaweza kutembea, labda ni hofu yake tu itaamua.
Pengine mlijaribu kuzungumza na yule dereva baada ya kutoka?
Tumemuuliza muumia, akasema sijaumia. Kuna mwingine yuko ndani, tukachungulia kwenye gari hamna mtu. Tena na redio inaendelea kuongea kabisa, tukazima redio.
Brother, mambo vipi?
Ama noma brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Bakari.
Hem, tusimulie ambacho kimetokea hapa.
Kilichotokea hapa ni kwamba niona tu jamaa ametokea upande huku anaelekea huku maeneo ya kijoni kwangu huku hii barabara lami hapa.
Mtizame huku.
Alichofanya yeye ni kwamba anaonekana kuwa na chati, japo sijajua. Lakini hakuwa spidi sana, alikuwa spidi ya kawaida tu. Sasa wakati anakuja huku, bahati mbaya ilihama veni. Ilivyohama alishika accelerator akavuta mafuta ndo ikagonga ingema ikapaa juu, karudi ndo ikaangukia kwenye mtaro.
Ikaangukia kwenye mtaro.
Cha kushukuru Mungu kwamba hajaumia sana jamani, mzima.
Na ametokaje hapa? Tukiangalia gari limebunuka miguu nani juu chini.
Juu chini kwamba jamaa wakati amegonga hiyo kitu, anaonekana alikuwa anatafuta namna ya kuweza kutoka. Wakati yuko juu, so ilipaa juu. Sasa wakati anahangaika kutoka, lakini gari lilivyorudi chini, hatimaye hakubanwa sana kiasi kwamba cha kufanya ashindwe kutoka. Alitokea mlango wa abiria huko.
Na alitoka mwenyewe ama Wasamaria walikuja kumsaidia?
Tuliwahi kuja hapa, tulivyowahi si kuja hapa kufika Samaria, hatimaye hatukumkuta mtu, tulichungulia kia hatukukuta mtu.
Alikuwa ameshatoka.
Hatimaye alikuwa ameshatoka, tukamwona tu upande wa pili ameshatoka.
Na kwenye gari kulikuwa na watu wangapi?
Alikuwa yuko peke yake tu. Alikuwa yuko peke yake.
Na baada ya kumuona pengine alikuwa ameumia sehemu gani za mwili wake?
Sijafanikiwa kuona sehemu alikoumia, lakini nahisi tu kwamba alikoumia itakuwa ni mguu, kwa sababu wakati imeanguka gari mguu ulikuwa umebanwa na mlango.
Yuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi aliambiwa tu aende kituoni mara moja kwa ajili ya taarifa, kutoa taarifa, ndo akaleta polisi hapa.
Pengine labda hakuna madhara mengine yametokeza, labda kuna mtu alikuwa anapita na katiza kwenye barabara.
Hakuna. Basi kama ingekuwa mimi ni boda boda.
Wewe unafanya kazi wapi mpaka?
Nipo hapa.
Kijiji chako ni hapo hivi.
Kijiwe cha Eloni hapa pharmacy.
Kwa wakati ajali inatokea uliweza kushuhudia?
Niweza kushuhudia ndio.
Okay. Baada ya kuzungumza naye labda pengine ulipata nafasi ya kuzungumza naye sababu nini?
Hatujapata nafasi ya kuzungumza naye. Ndio, hatukupata nafasi ya kuzungumza kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na pressure kwa kilichotokea.
Na ni mtu wa namna gani ambaye alikuwa ndani ya gari? Labda ni mtu mzima sana, ni mwanamama, ni kijana?
Ni kijana tu wa kawaida tu wa makamo tu, kwenye miaka 30 hivi, 20 na kitu hivi.
Naitwa Selemani Waziri au Sharo.
Wewe umeshuhudia nini hapa Sharo?
Kitu nilichokiona, huyu jamaa alikuwa ametoka huku juu. Sasa akawa anachati. Sawa, katika vile kuchati akawa sijui ndo ana mawazo, gari kaama njia, ndo akagonga hii kalawati. Ndo nilichokiona hicho.
Imekuwaje gari inatoka upande wa pili mpaka ikaja kuangukia upande wa pili?
Kwa sababu naona alikuwa anachati, simu ndo ilimchanganya. Simu ndo ilimchanganya ndo maana akapata ajali hiyo.
Na imekuwaje mpaka gari likatupiwa kwenye mtaro? Hem, tusimulie namna ambavyo ulishuhudia.
Ilikuwa hivi, katoka huko juu kaja, maana gari tairi ilikuwa na tope. Yeye nia yake ilikuwa ina matope.
Tairi ilikuwa ina tope.
Yeye nia yake apunguze nini yale matope kwenye tairi. Kwa akawa na nini anakanyaga mafuta. Gari ikawa nini inaenda. Sasa katika kuenda sasa alikuwa na chati. Sasa kuchati ndo akajisahau, stelingi kateleza. Sawa bana. Ndo akaingia kwenye mtaa, akagonga ile kalawati, akaingia kwenye mtaro, gari ikapinduka juu. Hali zao sasa hivi sio mbaya sana wala sio nzuri, ila akapelekwa mkoani hospitali.
Na aliweza kutoka mwenyewe au mpaka msaada wa watu?
Alitoka mwenyewe, mguu kawa umenatwa, watu wakaja wakamvuta.
Okay. Ni madhara gani mengine ambayo yamejitokeza labda hapa? Kuna mtu labda amepata madhara?
Hamna mtu alopata madhara yoyote. Hamna.
Wewe unaweza kashauri nini watu kama haya?
Vitu kama hivi. Vitu kama hivi ukiwa una drive barabarani, kwanza nitakuwa unakuwa makini. Simu hizi zipo tu. Hizi mbwembwe zipo tu. Kwa yule jamaa kilichomsababisha ni ile tuseme masifa. Ndio maana imepata ajali. Ile ingekuwa sio masifa asingepata ajali.